Sio kila mtu anayekusalimia "How are you" anahitaji kujua hali yako. Hapa tusikilizane vizuri. Watanzania tumezoea kuelezea hali zetu. Ukiambia tu "How are you" tayari ushaanza kuelezea hali yako, mke na watoto. Hapana. Kuna how are you ambazo hazihitaji kabisa jibu la hali yako. Kwa mfano, ukiwa njiani unatembea ukapishana na mtu akakusalimia "How are you", sawa, inabidi useme hi, unapita, right? How are you, hi, anapita, unapita. Ukiwa kwenye meeting, kwenye kikao, alafu mtu akakusalimia "How are you", huyu mtu jibu lake ni "Nice to meet you. How are you? Nice to meet you, sir. Welcome so much." Au "How are you? Nice to meet you, madam. Welcome." Right? Huyu pia hataki kujua hali yako. How are you pekee ambayo inahitaji kujua hali yako ni ile ambayo inatoka kwa marafiki wa karibu, ndugu, jamaa, watu mnaoheshimiana, watu mliozoeana sana. Hapo sasa ndio unasema hali yako. How are you? I'm fine, thank you. And you? Anajibu na yeye, mnaendeleza convo. So zingatia, sio kila anakusalimia "How are you" anataka kujua hali yako na maendeleo nyumbani na nini. Hapana, inabidi ujue how are you hii inataka jibu gani na how are you hii inataka kujielezea mimi mwenyewe. Hii ni kwa ajili ya professionals, watu ambao wanakuwa ofisini na mazingira official mara nyingi. Hao wengine, ninyi wengine mnaweza mkaendelea tu kujibu ambavyo huwa mnajibu.